Salama, labda za kwako. Habari ya Dodoma.
Salama kabisa. Huku Dodoma wazima kabisa. Watazamaji wa Huwa TV wako na wewe usiku huu. Michael Were Muhusia mwenzetu kutokea nchini Kenya. Poleni kwanza kwa janga linaloendelea kutukuta kama dunia, lakini pia ninyi mmeonekana moja kati ya nchi ambazo ni wahanga zaidi katika ukanda wetu wa Afrika Mashariki. Mpaka sasa zaidi ya watu 100 wana maambukizi hapo nchini kwenu Kenya. Leo rais wa nchi yenu ya Kenya Uhuru Kenyatta ametangaza kwamba kutakuwa na marufuku ya kutotembea ovyo, kutosafiri ovyo, na hasa kaunti za Nairobi, Kilifi, Mombasa na Kwale. Hii imepokelewaje, Michael?
Hata mimi mwenyewe nipo kwenye kaunti ambayo imeathirika pakubwa, nazungumzia kaunti ya Kilifi. Nilipania kusafiri siku ya Jumatano, lakini baada ya mwenyewe kutoa amri kwamba watu tuseme kwamba usafiri na ni uwe ni usafiri wa umma, kwa maana watu wasafiri kutoka ama kuingia nje, ndani na nje ya Nairobi, na pia vile vile kaunti ya Kilifi, Mombasa na Kwale. Kisa na maana katika harakati za kupambana kabisa na janga hili la corona ambao kwa sasa unaweza kuona kwamba imeua takriban watu 4 katika nchi ya Kenya, na kila siku basi inaonekana kwamba wanaoambukizwa wanazidi kuongezeka, na ni jambo ambalo kwa vyote vile lazima serikali ije na mikakati na harakati za kuweza kukabiliana na janga hili. Kwa hiyo ni amri iliyotoka kwa maana Nairobi hauwezi ukaingia ukiwa umetoka nje, na pia vile vile huwezi ukatoka kwa maana ya kusafiri kwa ajili ya kwenda masafa marefu. Kilifi, Mombasa, Kwale ni amri itaanza kutekelezwa siku ya Jumatano.
Michael, pengine hali ikoje hapo Kilifi, kaunti ambayo upo wewe kwa hivi sasa? Wananchi wameipokeaje hii kauli ya Rais Uhuru Kenyatta?
Rungu ya kwanza iliwagonga wao, manake wenyeji wa Kilifi, baada ya naibu wa gavana wa jimbo hili Bwana Saburi alipopatikana na virusi hivyo, na ikawa sasa moja kwa moja akapelekwa kwa ajili ya kupigwa karantani ili achunguzwe, je, hali yake inakwendaje? Na kwa bahati nzuri majuzi amepona, na jana amefikishwa mahakamani katika mahakama ya Mombasa kwa ajili ya kujibu mashtaka, na hii leo basi amesukumwa rumande labda pengine mpaka kwa takriban siku mbili tatu hivi kabla ya kurudi mahakamani na kesi yake kuendelea. Manake alikanywa kutotoka nje kuelekea Ujerumani kutokana na hali ilivyokuwa, naye akakaidi amri akaondoka, na aliporudi ikawa sasa wanamsihi asitangamane na wananchi, na ikaonekana kwamba alitangamana na baadhi ya wananchi katika eneo lake kule alikotoka sehemu za Kaloleni. Kwa hiyo ni jambo ambalo ikaweka eneo la Kilifi kwa ujumla kuwa ni sehemu ambayo ni hatari sana, na hususan kwa ugonjwa wa corona kusambaa. Unapozungumza kwa sasa ni kwamba wenyeji wa kaunti hii kusema la kweli wanaishi kwa hali ya hofu hofu tu hivi, manake wanafanya mambo juu juu tu, kama ni kuuza ama biashara, shughuli za biashara ni kufikia saa 12 za jioni, saa 1 unajua kuna ile amri ya kukaa ndani ya nyumba, usitoke nje, ukitembea unapigwa marungu ama mangoto na askari. Kwa hiyo ndivyo mambo yalivyo katika kaunti ya Kilifi, na imeathiri taifa nzima. Lakini katika mambo na usafiri hapo sasa itakuwa tena ni pigo kuu kweli kweli.
Kwa hivyo kwa wale watu ambao wapo kwenye kaunti nyingine na sio kwao, labda wameenda kusalimia, pengine mtu alikuwa anaishi Kilifi ameenda kusalimia Nairobi, na kauli hii imemkuta akiwa Nairobi, inakuwaje kuwaje? Anaruhusiwa kurudi kwao Kilifi ndio akatulie, au inabidi abaki tu Nairobi tu hivyo?
Ndio nasema kama ulikuwa na mshikaji, mtoto wa kike umemwalika aje atembee kwa siku mbili tatu, na amri imejitokeza, na maana kwamba ndani ya siku 21 utakuwa na yeye na matokeo huenda ikawa ni ujauzito. Kwa hiyo ni bibi ama mke umepata kwa njia rahisi. Unaweza kuona kwamba hakuna kutoka ama kuingia, inamaanisha kwamba utabaki kule kule ama huko huko hadi wakati ambapo amri itakapotolewa.
Basi tunakushukuru sana Michael Were Muhusia mwenzetu kutoka nchini Kenya.
Karibu sana na asante.
Moja kati ya waandishi kutoka nchini Kenya, Michael Were Muhusia, akizungumza na watazamaji wa Huwa TV hivi sasa kutuambia hali ilivyo kule nchini Kenya baada ya katazo la Rais Uhuru Kenyatta mapema hivi leo juu ya watu kutohama. Ukisikia kaunti ni kama vile mkoa, unatoka mkoa mmoja kwenda mwingine, imekatazwa kwa kule nchini Kenya kwa mikoa kadhaa ama kwa kaunti kadhaa, kaunti kama ya Nairobi, Kilifi ambako yuko Michael Were Muhusia, Mombasa pamoja na kaunti ya Kwale.